Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kaya 125 zitanufaika na mradi wa awali wa usambazaji gesi majumbani ambapo umezinduliwa rasmi Ijumaa ya Agosti 10 mkoani Mtwara, utakaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.3, ambapo kaya 125 zitanufaika na mradi huo. Hayo yameelezwa Agosti 10 na Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani wakati akizindua mradi huo na kusema utachukua miezi mitatu mpaka kukamilika.
Njia pekee ya kuondokana sasa na matumizi makubwa ya kuni na matumizi makubwa ya mkaa yanayoharibu mazingira ni matumizi ya gesi asilia. Ndio maana tumeleta mpango huu kwa haraka sana. Tarajio yetu ifikapo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu, tone la watumiaji wa wananchi wa Mtwara waanze kutumia gesi majumbani. Na kama nilivyosema, kuanzia mwezi Machi kamilisheni usanifu wa kuanza kutumia gesi kwenye magari yetu kwa wananchi wa Mtwara, kwa sababu tulishaanza Dar es Salaam.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa shirika la petroli nchini TPDC Mhandisi Kamulya Msomba amesema mradi utakuwa na matoleo makubwa mawili kwa ajili ya kuzunguka mji wa Mtwara, huku mkuu wa mkoa akiwataka wananchi kuweka mazingira yatakayowawezesha kuunganishwa na wizara hiyo.
La kwanza, kusudi lake ikitoka pale itakwenda kutua mpaka kwenye magereza, inaitwa magereza kule kule chini, lakini kupitia maeneo ya vitongoji mbalimbali, kuna Mdenga, kuna Majengo, kuna Chikongola, halafu kuna Tandika pia na maeneo ya Magomeni. Lakini eneo hili ambayo inakuja upande wa kaskazini ina maeneo ambayo inakuja ni kwa upande wa huko mjini kabisa huku kuna eneo la railway ambapo kuna nyumba ziko pale za railway, kuna eneo la Kiangu pamoja eneo la nyumba za Shangani hapa, inakuja mahali hapa shule ya sekondari ufundi, chuo cha walimu ufundi pamoja na chuo cha walimu chenyewe katika maeneo haya na katikati ya mji.
Shirika limejipanga, wizara imejipanga na kiongozi wa wizara wenyewe mmemuona. Kwa hiyo twende sasa kuboresha miundombinu yetu ya majumba yetu, ya makazi yetu, ili makazi yale yawe na sifa ya kupata gesi au mfumo wa gesi nyumbani. Jambo la pili, tutakuwa na jukumu la kuhakikisha tunalinda miundombinu ya gesi hiyo ili iweze kutumika kwa kipindi kirefu zaidi na faida za vizazi vinavyofuata.
Hawa ni baadhi ya wabunge wakizungumzia mradi huo.
Kumbusha serikali swala hili wa extend waende mbele zaidi, waangalie source zote za sehemu zote zinazozalisha gesi. Kwa mfano mimi ni mbunge wa Kilwa, sisi tunazalisha gesi hata kabla ya Mtwara. Serikali imeanza kwa jambo jema, lakini na sisi pia watu watuangalie, twende kwa wananchi na waone athari sasa za matumizi ya gesi. Vinginevyo ni jambo zuri, ni jambo ambalo nipongeze serikali kwa hizi harakati.
Mtwara si mjini hapa, twende sasa Nanyamba, twende Tandahimba, twende Newala, twende mpaka Masasi, ili kupatikana kwa gesi. Sasa mwananchi anataka aone kwamba gesi ya Madimba inamnufaishaje yeye katika kupunguza ukali wa maisha. Sasa majibu yake ni haya. Sasa ule mtungi wa 55,000 kama alivyosema waziri pale, yeye sasa kwa gesi hii anatumia shilingi 25 kwa mwezi mmoja.